Ya kuanza mazungumzo yao jana Ikulu ya Magogoni, Dar es Salaam. Gazeti Jamvi la Habari hivi sasa, kasi ya JPM ya mkuu na kansela Ujerumani Angela Merkel ampigia simu kumpongeza kwa juhudi za kuimarisha uchumi na kuondoa ufisadi Tanzania, amkaribisha kwa mara ya pili, aomba nafasi ya uwekezaji na kujenga kiwanda kikubwa cha mbolea barani Afrika, aende Ujerumani. Habari ukurasa wa pili. Jamvi la Habari hili limeandika pia taarifa nyingine inayosema Qatar yavutiwa na fursa za uwekezaji Tanzania. Usaliti wa watesa Zitto Kabwe Jusa. Wahaha kujibebisha kwa Chadema kuwa wana ushirikiano. Lakini jambo la pili ni baada ya Zitto kuwapiga chenga ya mwili Chadema na kumchukua Maalim Seif ACT bila kuwashirikisha washirika wao. Wahofia, jambo la tatu, wahofia msimamo wa Chadema baada ya kusalitiwa nao, wasingizia dola juu ya unafiki wao. Ni gazeti hili Jamvi la Habari limeandika. Mzee Amer Maalim Seif hawezi kufurukuta mbele ya Zitto. Ni gazeti hili limeandika taarifa hizo zote. Gazeti Majira hivi sasa, Maalim Seif azidi kuisambaratisha CUF Tanga kuatikisa kata 27 matawi 96 ya mfuata. Yeye na Zitto wajichimbia Zanzibar wapate mapokezi kwenye ofisi iliyokuwa makao makuu ya CUF. Niliona bwana jinsi ambavyo walikuwa wanabadilisha ile ofisi, yaani dakika tu
Ishabadilisha.
Ishakuwa na rangi ya zambarau papo.
Hatari sana.
Namwona hapa amepiga papo papo.
Pandisha Tanga, shusha Tanga.
Pandisha Tanga, shusha Tanga. Namwona hapa amepiga taji mataji tulikuwa tunavaa tukibatizwa au siku za sherehe, Ubatizo.
Ubatizo.
Unaona? RC polisi Songwe watumia mbinu mbaya kufichua ukweli, wawashikilia wanahabari wawili, maofisa wa halmashauri wawabambikizia kesi. Ni kwa kile kilichoamuliwa kuwazuia wana CCM wasivae sare wakati wa uzinduzi mbio za Mwenge. Habari ukurasa wa 5. Kuna taarifa inasambaa kuhusiana na hili jambo, kuhusiana na taarifa ambayo huyu Mashaka Mhando aliiandika inavyosadikika, ila siwezi kuiweka hapa. Serikali
Inavyosadikika kuhusiana na waandishi,
kuhusiana na sababu za kutiwa korokoroni, za kuweka kizuizini,
sababu za waandishi kukamatwa.
Iliyosadikika kusababisha, na ndio hapa ilivyodokezwa ni kwamba kwa kile kilichoamuliwa kuwazuia wana CCM wasivae sare wakati wa uzinduzi mbio za Mwenge. Taarifa inazungumzia haya mambo, nimeisoma somewhere.
Kwani aliyetoa kauli ni nani?
Eh? We babu usinichimbe chimbe. Kansela Merkel ampigia simu Magufuli aahidi ujenzi viwanda. Unanichimba.
Yaani tunajaribu kutafakari kule Songwe hiyo ya makada ya CCM kutovaa sare.
Eh? Eh.
Niliona hiyo taarifa kwamba
Uliona? Kumbe kama uliona basi ifuatilie vizuri.
ile sio shughuli ya Kichama, ni shughuli ya kitaifa.
Ya kisiasa. Ya kitaifa sio ya kichama ya. Kwa hiyo nafikiri ndio sababu kubwa pia ambayo imepelekea inavyosadikika.
Okay. Imepelekea waandishi kukamatwa. Bado na wasiwasi.
Kuna ukakasi maybe. Aonye watumishi wanaotaka kuwania uongozi CCM. Serikali yafanikiwa kutokomeza uvuvi haramu. Lukuvi amsimamisha kazi ofisa ardhi. Serikali yazuia biashara ya uchuuzi mwali chakavu. Ni gazeti Majira, gazeti huru kabisa la kila siku. Tetemeko la tikisa mikoa mitatu nchini, habari ukurasa wa 4 gazeti hili. Njombe, Songwe na Mbeya. Pia mambo haya yamewakumba jana. Mtanzania Fikra Kinifu Jumaa, tetemeko la ardhi la tikisa mikoa minne, taharuki ya tanda, watu wakimbia majumba na ofisi. Mtaalamu wa miamba aeleza sababu, atoa tahadhari. Gazeti ukurasa wa 4 limeandika gazeti Mtanzania. JPM ateta na kansela Merkel wa Ujerumani, habari ukurasa wa pili. Torres aombea Liverpool kutoa ubingwa. Unamkumbuka Torres?
Nani?
Unamkumbuka Torres?
Eh.
Amepotea sana. Maalim Seif Zitto watua Zanzibar.